Uchukuzi kwenye barabara ya Webuye kuelekea Malaba ulitatizika kwa muda baada ya makumi ya wafanyikazi wa kampuni ya sukari ya Nzoia kufanya maandamano wakilalamikia mpango wa kukodisha kampuni hiyo kwa mwekezaji mpya. Wafanyikazi hao wanataka kulipwa malimbikizi ya mishahara yao ya miezi 28 ambayo ni takriban shilingi bilioni 2.3, la sivyo hawatoruhusu mwekezaji huyo kuanza shughuli zake. Vilevile wanataka kuhakikishiwa ajira zao kabla iwapo mwekezaji huyo atachukua shughuli za kiwanda hicho.
Ombi letu ni moja, ni kwamba ni lazima wafanyikazi wapate pesa yao yote, wakulima wapate pesa yao yote, ndiposa Rai anaweza ingia Nzoia. Hakuna na hatutakubali Rai kuingia Nzoia kabla hawa hawajapata pesa yao.
Ambiwa jana ya kwamba wanalipa mwezi mmoja, alafu kampuni Rai anachukua. Ni uchungu sana, tumeteseka. Sijui politicians wetu mlienda wapi? Kama muko na kitu kwa mdomo ambayo mmekula jasho yetu, tafadhali mtuambie.
Of Kenya want to intimidate the work of Nzoia Sugar Company. Yes. Mr. President told us that he was coming to bring us a new modern machine, Nzoia Sugar Company. Yes. We want new modern machine. Yes. And we want workers to be paid. Yes.
Investor hawezi kanyaga Nzoia kama arrears yetu haijalipwa. Ya pili, wamevunja sheria ya labor laws. Kulingana na labor laws, mfanyakazi hawezi fukuzwa kama umbwa.
Wakati walikuwa wanaomba kura, walituagiza ya kwamba wataleta mili mpya. Mili mpya yao imekuwa Rai.